Yes, mpenzi mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Burudani Plus inayokuletea habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Basi moja kwa moja bila kukupotezea muda, nikushukuru kwa kuendelea kuisupport hii channel hii ya Burudani Plus na kutufanya tuwe juu zaidi. Pia kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na channel hii ya Burudani Plus, basi nikukumbushe tu kusubscribe, na kama haujui namna ya kusubscribe, hapo chini kwenye description kuna button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Ukibonyeza button hiyo itatokea alama ya kengele, nayo itakulazimu ibonyeze, kwani itakufanya uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Basi moja kwa moja nikurudishe kwenye habari zilizotufikia hivi punde kuhusu kiungo mshambuliaji hatari sana wa Yanga Africa. Hapa namzungumzia Profesa Pacome Zouzoua. Pacome bwana ameongeza miaka 2 Yanga. Naambiwa hapa na chanzo changu makini kabisa ndani ya Yanga kuwa kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua na Yanga mambo yamekaa sawa na kilichobaki ni kutangazwa hadharani, ataendelea kuwepo Jangwani kwa miaka 2 ijayo. Watu wengi wamefurahishwa na habari hizi nyeti kabisa ambazo watu wote wanafurahia bwana Pacome Zouzoua kusalia kwenye kikosi cha Yanga, kwani imeonekanika ana mchango mkubwa sana hapo kikosini, hivyo kuondoka kwake kutaleta pengo kubwa ambalo sitakuwa si rahisi sana kuliziba, kwani tumeona kwa baadhi ya wachezaji ambao walishaondoka hadi leo bado pengo lake, mapengo yao yanaonekana, kwani imekuwa ni ngumu sana kupata mchezaji wa kiwango kile kile.